Jana nimekaa mtaa hata sina hata kitu. Na nasikia Tingashi ndio huyo sasa ndio. Anapanga gari. Alafu jana wapeane nyumba huko, leo wakuje kubomoa.
Juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui. Habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio.
Na mumepewa?
Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa.
Hakuna kiongozi wenu
Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko.
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea?
Hakuna hata MCA, hata mbunge, hata chifu, hakuna.
So you are not aware kama kuna nyumba zinapeanwa?
Hakuna, sisi hata hatujui manyumba ziko wapi, yani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.
Wajua mtazamaji, niliwaambia hapa jana wakati ambapo nilikuwa nazungumza kuhusu William Samoei Ruto kwenda kule Mukuru jana. Inaitwa sasa hivi inaitwa Mukuru Estate. Kwenda pale kudhibitisha ama kuwakabidhi manyumba. Nilikuja nikawaambia ya kwamba this population that you're seeing, we will come to know the truth. Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo mama wa miaka 50 ambaye ana familia ya watoto watano, watoto sita, saba, ataishi kwa bed sita. Hakuna jinsi ambavyo utaniambia kwamba mtu atakuwa analipa bed sita 3,300 ama 300, 3,600 baada ya miaka mingapi? Miaka mitatu, ni miaka mitatu au miaka ngapi? It is a lie. Sasa ukweli umejulikana na ukweli ni huu. Kuna video fulani hapa ambayo nimeona ya vijana wanagawana hela. Unajua baada ya kazi si lazima malipo iwe. So watu wawili mnapewa 1,000 muende mgawane. Inamaanisha ya kwamba mnapata 500 500. Na nimekuja nikafikiria ya kwamba kama vijana walikuwa wanachukua 500 500 yao, alafu unarudi wale wa Kayole wanarudi Kayole, wale wa Mathare wanarudi Mathare, wale wa Kibera wanarudi Kibera, basi bila shaka hata wamama walifanywa hivyo hivyo tu. Wamama pia waliwekwa kwa vikundi, wakaambiwa ni kwamba watagawiwa pesa. Unajua saa hizi Ruto ako na hela. Ruto ako na pesa mingi sana. Sasa this population, this celebration na hii maombi yote ambayo unaona William Ruto anaomba hapa ni uongo, mtazamaji.
Sema G baby. Bora nikujenge pacha. Bora nikujenge.
Italian come.
Naona kiongozi. Dego toka hapo. Dego toka hapo.
Tutoke hapo.
Shughuli imeisha na unakaa
Ni hivyo, hapo umefunga bado mimi.
Yeah.
Emmanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha.
Nitawaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu. Jameni, tuombe. Our Heavenly Father, we come before you this morning in this ceremony of handover of keys to homes for these great citizens of our republic. Heavenly Father, we want to thank you for giving us the wherewithal, the knowledge to be able to plan this affordable housing program for the benefit of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Today, Heavenly Father, we are handing over keys to these new homes.
To these loved ones, to these dear ones, the people from Mukuru, Kwa Njenga, Kwa Ruben, all Riara, Marigoine, Fuatanyayo, and all the places they've come from. Heavenly Father, we know they have waited for these homes for many years. We have seen them, many commitments, many promises have been made, but we want to thank you, Heavenly Father, because of you, today, these Kenyans have a place to call home. You have lifted these citizens of our nation from the dust, from the dunghill of slums, that no water, no sanitation, that they didn't have social services. You've lifted them. Today, they own homes in this estate. We want to thank you, Heavenly Father, for each and every one of them, their families and their children. We pray, Heavenly Father, that as they move into these new homes, that you shall be present in each and every home, that you shall help them. Baba, uwasaidie kila mmoja wao, wape makao mazuri hapa, wapatie amani, wapatie afya. Umewatoa mahali pa chini, umewatoa mahali penye hakuna usafi na hakuna maji na hakuna vyoo. Leo umewaleta katika makao haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, ni uwezo wako ambao umewafikisha hapa. Tunawaombea hawa wapendwa pamoja na familia zao, muwabariki, wabariki familia zao, wabariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, wafaulu katika maisha yao, waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike, wengine kutoka maslums wahamie hapa, Wakenya wengine wa kutoka sehemu mbalimbali, waalimu, madriver, wafanyikazi wa serikali pia wapate nafasi katika majengo haya. Tuishi kama taifa lenye linakuheshimu. Mwenyezi Mungu, tunaombea kazi ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti za Kenya. Kuna mijengo aina hii 200 sehemu zote za Kenya. Tunawaombea wale wanafanya kazi kule, tunawaombea wale wanafanya mafundi na wale wote wasimamizi. Tunawaombea Wakenya wale ambao wana contribute ama wanachangia kupitia kwa housing levy ndio iwezekane kazi hii. Uwabariki Mwenyezi Mungu, bariki kazi zao, bariki mikono yao ili waweze kuendelea kuchangia, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wanapata bahati ya kuishi maisha mazuri na kuwaondoa katika maisha ya slamu. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani, uweze kutupatia umoja, mapenzi ya tande katika estate hii. Hawa watu wawe wamoja, hawa watu wawe wa nia moja na mpango mmoja. Na Mwenyezi Mungu ubariki taifa letu na viongozi wote. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
Ni jambo la kusikitisha sana kama rais anaweza akadanganya. Jambo mbaya sana kama na hivi wananchi, wakati ambapo tunadanganywa, tumeweka akili zetu wapi? Hakuna kitu kibaya kama watu wengine wanalia ya kwamba huyu mtu hafanyi kazi, halafu baadaye anakuja na wadanganya na 500, mnaanza kuimba wimbo wake, ila hali mnajua vizuri kwamba ili jambo ambalo linafanyika lina matatizo. Huyu mtu ni tatizo tupu. It is so much shameful, it is so much painful seeing people receiving money from the same same guy that people are crying ya kwamba amepandisha hali ya maisha. Ile maisha ambayo amepandisha, anakuja na kupa 500. Hiyo 500 utaikula siku ngapi? Ati ghorofa imejengwa, sio watu ati tayari watu washajaa. Ai Ruto, ai wananchi, can we really style up? Can we just reach a point whereby now we are saying that enough is enough, na tunakataa, tunasema kwamba tuachane na ile jambo kabisa, tuachane na huu mchezo, tuendelee na maisha. Because at the end of the day our life must continue. Na lazima tuishi, turudi kwa ile maisha ambayo tulikuwa tunaishi.
Hakuna haja ya kujifanya, hakuna haja ya kudanganywa. Tusikubali kudanganywa na hao viongozi. Hao viongozi ni watu wabaya sana. Watatudanganya leo, watudanganye kesho. Wakisha tudanganya, sisi wenyewe ambayo tumedanganywa, tunaona kwamba maisha iko sawa, tunarudi kwa ile maisha ambayo tulikuwa. Because that is it. Nothing more, nothing less. We will be lied to, and then after being lied to, we'll just go back to the normal life that we used to live. Aya, hao vijana, hao watu ambao wamelipwa hela 500 500, leo wako wapi? Wameishi kwa yale manyumba ambayo walikuwa walisema jana? Amna. These houses that are being built are being built for specific people. Kuna wale watu ambao hiyo hela kwao sio expensive, yani hiyo hela kwao sio mingi. Hao watu ni wagani? Wa Somali. Na mtakuja kuniambia kwamba haya manyumba ambayo yanajengwa, hii affordable houses, Wasomali ndio wanajengewa haya manyumba. Kwa sababu serikali inajua vizuri kwamba hao watu wana pesa. Mtu anaweza amua anakuja aseme anachukua tu 3 bedroom na anasema kama ni 30,000 analipa the whole year. Wewe niambie 30,000 the whole year. Hiyo ni hela ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? 360,000 mtu analipa cash. 360,000 mtu analipa cash. Alafu wewe bado mtakuwa mnavurugana, mtakuwa mnavurutana. Baada ya mwezi mmoja unaambia landlord ya kwamba sijapata pesa, pesa haijatosha. And bado nimepata 20,000, nimebakisha 10,000 nitakulipa, utafukuzwa. And that is what these guys don't want. They really don't want disturbance. Wanataka ukikubali kuchukua nyumba, we chukua nyumba ukijua kwamba utakuwa unalipa. And that is how these guys operate. If you take a house, you will pay it. Take a house knowing very well that you're supposed to pay that house. So hilo ndio jambo ambalo linaendelea, linaenea sasa hivi. So wale watu ambao walikuwa wanafurahia mara Ruto anajenga manyumba, forget about it. Forget about Ruto building houses. Ruto is building houses, but he is not building the houses for you. He is building the houses in order to be rich. So hii mchezo yenye oh mara oh mara oh hapa na pale tuachane nayo. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na ili jambo la Ruto kuomba na watu wanasherehekea ati mara wamepata manyumba. Wapi? Umepata nyumba wapi? Zidi kuishi Kibera, zidi kuishi Mathare, zidi kuishi tu kule ambako ulikuwa unaishi Dandora, wapi na wapi. Zoea maisha yako. Wewe nenda ukazoee maisha yako, mtazamaji. Ningeomba nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.